Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Tulia Ackson, Dr. Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika Rais wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa vyama vya siasa mliopo pamoja nasi hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na mkuu wa mkoa uliye hapa leo au wakuu wa mikoa mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa, ndugu viongozi wengine mbalimbali waandamizi mliopo hapa, viongozi wetu wa dini nimewaona wachache wako hapa, karibuni sana, wanahabari, mabibi na mabwana, nami mniruhusu niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anayotushushia, lakini pia niwapongeze wateule kwa kuaminiwa kupangwa katika maeneo mliopangwa. Mabadiliko haya, kuna teuzi mpya hapa, lakini kuna mabadiliko kutoka huku kwenda huku. Ni mambo ya kawaida, kubwa ni kuimarisha ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Niwaombe kafanyeni kazi kwa kuwaunganisha watu na nendeni katatueni migogoro iliyoko huko mnakokwenda, na msiende kutengeneza migogoro. Sasa kwa sababu tuna watu mchanganyiko hapa, nitakwenda mmoja baada ya mwingine, na nianze na Waziri Mheshimiwa Deo Ndejembi. Mheshimiwa, tumeamua kukupandisha kutoka naibu waziri kuwa waziri kamili, na nadhani na tambo lako linatisha pia kisimama. Na hii inatokana na kazi uliofanya kwenye maeneo mbalimbali uliokuwepo kule utumishi, TAMISEMI. Fanya kazi vizuri, umewasaidia vizuri mawaziri uliofanya nao kazi. Kwa hiyo tumeona wende nawe ukashike hapo, na ni matumaini yangu utakwenda kufanya vizuri. Wizara yako ni kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu. Ndani yake kuna mambo mengi, kamishna wa kazi, kuna vyama vya wafanyakazi, kuna mifuko, kuna mambo mengi. Kwa hiyo nadhani utakwenda kuweza kufanya yote. Sasa mbali na kusimamia taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya wizara yako, lakini una watu wenye ulemavu na vijana wako ndani ya wizara yako, na vijana ndio wanafanya nusu ya watu wa nchi hii, na wewe ni kijana mwenzao, kwa watatarajia makubwa kutoka kwako. Wizara yako mainly ni wizara inayosimamia sera na mipango ya makundi hayo ambayo nimekutajia ya vijana na watu wenye ulemavu. Kazi yako ni kuratibu, kwa sababu shughuli za vijana ni cross cutting. Ukienda kilimo kuna shughuli za vijana, ukienda uvuvi, mifugo kuna shughuli za vijana, TAMISEMI vijana wamejaa, maeneo yote kuna vijana ambao wanategemea serikali iwatengee au iweke sera nzuri, iweke mipango mizuri ili vijana wapate ajira, lakini waweze kukua na kuendesha mambo yao. Kwa hiyo nenda kafanye uratibu wa sekta zote zile zinazohusika na vijana, pamoja na kusimamia sera yao, lakini uratibu wa mambo yao. Wizara ya Vijana, hamna kazi kubwa ya kuwa na miradi ya vijana. Kazi yenu ni kuhakikisha vijana wanapata mafunzo yanayopaswa ambayo kazi hiyo inafanywa na Wizara ya Elimu kupitia VETA, lakini na maeneo mengine tofauti, kilimo, mifugo, uvuvi, na wenyewe wana train vijana. Lakini na kuhakikisha baada ya kupata hayo mafunzo wanapata maeneo ya kufanya kazi zao, wanapata ajira, wanajiajiri, wanaajiriwa na mambo mengine yanayowahusu vijana. Kwa hiyo lako ni kwenda kuratibu. Wizara ya Kilimo mara hii imeinua vijana wangapi? Wametoka wapi, wamekwenda wapi? Mifugo, uvuvi kupitia BBT Life imefanya nini? Ukienda huko elimu imesomesha vijana wangapi? VETA wameingia wangapi? Hao waliokuwa trained kazi wamepata wangapi? Wapi hawana kazi? Maeneo gani yanatoa kazi? Madini, viwanda wanatoa kazi zipi? Vijana wamekuwa settled vipi kwenye hizo kazi? Ndio kazi yenu. Msihangaike kutafuta pesa za miradi ya vijana. Nyinyi mainly ni sera na kusimamia mipango ya vijana na kuratibu maendeleo ya vijana ndani ya serikali na ndani ya nchi. Kwa hiyo ndio kazi yenu kubwa kwa upande wa vijana. Vivyo hivyo walemavu, kazi ni hiyo hiyo, pamoja na kusimamia mambo mengine yale, vyama vya wafanyakazi na kwenyewe nakupa pole, kuna mambo kidogo, kuna kazi kidogo, lakini mifuko inajiendesha yenyewe, wenye shida, wenye faida, wenye, lakini inajiendesha. Kwa kazi yako ni kuratibu na kuhakikisha maeneo yote yanayokuhusu yanakwenda vizuri. Sitaki nisikie mnagongana, maana kuna vijana watupu pale. Uko wewe, yuko Petrobas. Petrobas uko wapi? Katibu mkuu wenu yuko wapi? Angalau Mere amepevuka kidogo, atawachunga nyie wawili. Lakini nyie wawili sitaki nisikie mnagongana. Na mkigongana mnakwenda wote wawili. Tumewapeleka vijana muende mkafanye kazi ya vijana. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi. Mengine ambayo nataka ukayashughulikie, CAG juzi ametoa ripoti, na katika ripoti yake amesema mambo kadhaa yanahusu kwenu, na hii na mawaziri wote mliopo. Ripoti ya CAG ikasimamiwe, ikafanyiwe kazi, hoja zijibiwe immediately. Kwa hiyo bunge litakapojadili hoja ziwe zimejibiwa, na mkijibu immediately tutapata kujua yepi yamejibika, yepi hayajajibika na hatua gani zichukuliwe. Kwa hiyo niwaambie wote mkasimamie hayo. Kwa mwanangu naibu waziri Katimba, mwenyewe unasema Katimba, mimi nasema Katimba. Wewe ni mpya, hujawahi kuwa serikalini, lakini ni mbunge mzuri, una uzoefu mzuri ndani ya bunge, unajua shughuli za serikali zinavyoletwa ndani ya bunge, unawauliza maswali mengi sana. Sasa nenda kafanya. Nimekuweka TAMISEMI, wizara pana yenye mambo mengi, wewe mdogo najua utamove faster. Waziri wako mzuri sana, timu ya TAMISEMI sasa hivi ni nzuri sana. Kwa hiyo nenda kashirikiane, mfanye kazi TAMISEMI. Yale tunayotarajia yatoke TAMISEMI, nenda kasimamie. Swala kubwa 10% ya vijana, Ndejembi atakuja kukukaa kooni. Ile pesa yetu ya vijana iko wapi? Wangapi umewapa? Wapi bado? Kwa hiyo nenda kachapuke ufanye kazi. Hakuna ugeni kule wala hakuna chuo cha unaibu waziri. Unajifunza hapo hapo haraka haraka kama alivyosema spika, una move. Na ujue kwamba wewe ndio utajibu maswali pale bungeni, na TAMISEMI lilivyo kubwa unajua. Kwa hiyo nenda kajifunze, Bishop, nenda kafanye kazi. Silo, bwana kamati bajeti. Sasa yale uliokuwa ukituambia utakwenda kuyaona ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Huku umekuja field, kule mna deal na theory. Mbona kifungu hichi kimekatwa, kimepunguzwa, hapa pamewekwa, mbona hapa kata hapa. Unakwenda sasa kwenye field kwenyewe. Ile kata punguzo uliokuwa ukisema kule, nenda kaifanye ndani ya wizara. Pesa inayoingizwa itoshe hiyo na mambo yote yaende. Kwa hiyo huko field sasa, huko kwenye kiti cha theory, nenda kamsaidie waziri. Wizara ina mambo mengi mno, na sasa tunaitransform, tunataka wizara iende kielektronic. Kwa hiyo vituo vyako vya polisi vilivyoko Rorya kule viweze kutoa taarifa makao makuu same day same time mambo yanatokea, IGP apokee ripoti. Ndiyo yaliyoko huko.
Usalama barabarani, tunataka kuondosha traffic, kuondosha rushwa. Tuweke kamera na mambo mengine ambayo yatakuwa yanafanya kazi automatic, lakini kusiwe na usalama barabarani, pita we, nenda we, subiri we, a a. Kwa kuna mambo mengi ukifika huko mamiradi mikubwa kubwa yapo yanasubiri. Waziri atakuongoza, kasaidia nini yafanyike. Sawa. Katiba na sheria, Sagini. Pale palikuwa patupu, umekwenda kujaza pengo. We ni mzoefu sana serikalini. Umeanza kuwa katibu mkuu, umepita sekta mbalimbali, umekuwa naibu waziri mambo ya ndani, kwa utamsaidia mwenzio yale mambo unayoyafahamu, lakini pia sasa nenda kasaidie kwenye katiba na sheria. Katiba na sheria, kipindi hichi tulicho nacho watu wanadai katiba yao, kwa hiyo nenda kasaidiane na waziri, ni imani yangu utakwenda kufanya vizuri. Maji, Kundo, ulikuwa kwenye ma network, ma mifumo, ma connection ya simu, sasa unakwenda kwenye maji. Na nimefanya makusudi kuwabadilisha wewe na Mary Prisca. Mary Prisca being mwanasheria mzuri, utakwenda kumsaidia Waziri Nape kule. Kuna mambo mazuri jana uliona tulichokifanya, bado more to come. Kwa hiyo nenda kasimamie. Kuna mamikataba mikubwa mikubwa wanaingia, nenda na wasaidie kuweka jicho la kisheria katika hiyo wizara. Lakini Matthew, na wewe kuhudumia watu, maji lazima yafike. Chama cha Mapinduzi kimetutaka kifika mwakani tuwe tumeshasambaza asilimia 95 mijini na asilimia 85 vijijini. Lengo tulilojiwekea wenyewe asilimia karibu 98, 99 mijini. Nadhani Dar es Salaam tutafika 100% tukiweza kumalizia periphery kule. Lakini miji mingine 97, 98 tutakuwa tumefika. Vijijini tuna hakika tutafika 87. Kasimamieni miradi. Una wizara nzuri, nimeweka katibu mkuu Mwajuma ambaye alikuwa naibu, ni injinia mzuri, ni injinia mtafutaji. Juzi alikuwa France, kaenda kaongea, kapata pesa nyingi za maji. Kwa hiyo nenda kashirikianeni na waziri wenu, mwende mkamalize, tufike asilimia 87 tuliojiwekea. Not short of that. Isipofika mtanambia wapi mlizubaa. Kuna miradi lazima isimamiwe, imalizike ili itusogeze tufike pale 87. Bili za maji ni kilio kingine cha wananchi. Tumelia sana na kubambika bili za maji, tukasukuma wizara ingie kwenye mita, mmekwenda kwenye mita, bado kuna kilio. Naomba sana fanyeni wanavyofanya TANESCO. Mwekeni mtu mita yake ya maji atumie alichokilipa. Pesa yake ikimalizika, mita inakata, atakwenda kuyanunua mengine apate kutumia. Lakini unamwachia anatumia, alafu unakuja kutizama hapa katumia 40, unamwandikia 80 na bili yako ya nyumbani umemtilia yeye. Hapana. Tafuteni mita ambazo watatumia jinsi, watalipa jinsi wanavyotumia. Hilo ndilo agizo langu, na nasikia mmewahi kuziagiza, zimepimwa na weight and measure. Kuna matatizo madogo madogo sana, nendeni rekebisheni hizo mita zifungwe kwa wananchi, wananchi wapate imani, watumie, walipe kile wanachokitumia. Na kitawafundisha pia kutumia maji kwa vizuri, kwa sababu akimwaga atalipa sana, akitumia vizuri atalipa kidogo. Kwa mtasevu pia matumizi ya resource yetu ambayo ni muhimu sana. Wizara ya Habari, Mawasiliano na ICT, Mary Prisca nilishakwambia nini unafanya kule. Nilitoa agizo na timu yako pia ni nzuri, Waziri Nape na Katibu Mkuu, agizo la Watanzania wote kila mtu awe na namba yake. Wenyewe wameipa jina jamii namba. Nenda kasimamie hii. Tujuane humu ndani nani ni nani. Haiwezekani mtu mmoja una identity tatu. Lazima uwe na identity moja tu.
Akiitwa Samia Suluhu, rekodi ni hizo kila pahali, sio huku na hiki kule na kile kule na hiki. Twende tujuane, kila mtu awe na namba moja, mwatake wananchi wa update taarifa zao, watambulikane vile wanavyotaka watambulikane, ili turahisishe huduma katika nchi yetu, lakini pia ni security ya nchi yetu pia. Kwa hiyo pamoja na kiapo chenu, nawatakia kazi njema. Wakuu wa mikoa, Paul, umefanya kazi nzuri CCM, UMEKICHEMSHA chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki sinzia sinzia, lakini umeingia njiani umekichemsha chama. Tumeamka vizuri sana. Lakini najua kwamba ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwenyewe ulifanya mazuri makubwa. Tumekupeleka Arusha. Unajua nini kipo Arusha na unajua matumaini yangu kwako kwa Arusha. Nenda kafanye kazi Arusha. Mimi nina imani kubwa nawe na najua utafanya kile ambacho mimi natamani ukafanye. Kubwa kwenye Arusha, utalii umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna. Kwa hiyo nenda kasimamie ukisaidiana na uwekezaji kuhakikisha tunapata malazi mengi sana kwa ajili ya wageni wetu. Lakini Arusha ni mji mkubwa sana, ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mataasisi makubwa ya kiulimwengu yako pale Arusha. Kwa nenda kasimamie vizuri, mkoa uwe na jina zuri. Mara, Kanal Evans Mtambi. Kanal, una miezi mingapi kwenye UDC au siku ngapi? Wiki tatu. Kutoka strategist na planner wa jeshi ukawa DC kwa siku tatu. Sasa umekuwa mkuu wa mkoa. Na nimekupeleka Mara kutokana na sifa nilizozisoma kwenye CV zako. Nimeona Mara unaweza ukaenda ukafanya yote. Wewe ni strategist, nenda ka apply strategy zako pale Mara. Lakini wewe pia ni planner mzuri. Kama ulikuwa una plan kwa jeshi, hushindwi kuplan kwa mkoa. Nenda kawasaidie Mara, jirani zao Kagera. Weka urafiki mzuri na mkuu wa mkoa wa Kagera, lakini mama, urafiki wa kazi. Kaweke urafiki mzuri, msaidiane Kagera na Mara, msaidiane kuplan na strategy za kuinua ile mikoa. Mwenzio ni mzuri sana, ameanza, lakini mkishirikiana mtakwenda vizuri zaidi. Lakini pia Mara kuna kilimo kile ambacho hatukipendelei sana, lakini kilimo kizuri cha biashara. Kwa hiyo wewe unajua jinsi ya kwenda kukisimamia kwa sheria zetu. Kwa sheria zetu nenda kasimamie hayo mambo. Kuna watu wanasindikiza magari ya kile mazao, baada ya kuvuna basi watu wako serikalini wanasindikiza magari yanavusha nchi jirani. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Lakini pia kuna mpaka mkubwa na nchi jirani na kuna rasilimali zetu, kuna mto Mara, kuna mambo mengine pale Serengeti. Kwa hiyo nayo pia inataka usimamizi wa kutosha. Na tuna tayari tumeanza au tunakwenda kulipa fidia kwenye eneo moja pale Serengeti ili tukuze utalii. Kwa hiyo hilo nalo nenda kalisimamie, ni la muda mrefu, watu wamevunjika moyo, kalisimamie liende vizuri. Saidi yuko wapi Mtanda? Yupo mwamba pale, hata kueleza alipofikia na wewe utashika kuanzia hapo. Naibu makatibu wakuu Mhede, hata sitaki kusema mengi, kafanye kazi mifugo na uvuvi. Sawa. Serera, haya, umetoka chamani, umetoka UDC, chama DC, sasa umekuwa naibu katibu mkuu. Najua hapa Ndipo pahali unapoweza kufanya kazi vizuri kuliko pale ulipokuwa kwenye UDC. Kwa hiyo nenda kaoneshe talents zako. Najua wewe ni analyst, unaweza kuanalyze mambo vizuri, na nimetizama CV yako nikaona, lakini hata nikiangalia kazi zako is more than an analyst kuliko wanasiasa na kazi nyingine ambazo tumekupa kule ukiwa DC. Kwa hiyo ni matumaini yangu nako utakwenda kufanya vizuri. Naweka close eye kwako. You are still a boy, not even a man. You are still a boy. Kwa hiyo naweka close jicho kwako niweze kukumonitor na kukumenta pia uweze kukua vizuri, sawa? Kwa hiyo kafanye kazi. Haya. Nani nimemwacha? Majaji. Majaji nadhani jaji mkuu amesema vizuri, lakini nikupongeze Bwana Kainda kwa kuwa jaji Mahakama Kuu ya Tanzania. Mara ya mwisho nimekuona pale Njedengwa ukiwa MC wa shughuli yetu ile ya siku ya sheria. Ndio kweli eh? Lakini nikakutizama nikasema, bwana hajaelekea kuwa MC hivi. Ameelekea kama awe jaji hivi, kakaa anatoa hukumu. Nikacheki na jaji mkuu akanambia you are right Mheshimiwa Rais, na ndio maana nimekupandisha. Kamtafuta mwanamama huyo ashike nafasi yako, na nadhani na yeye kwa sifa zake atafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nenda kasimame kwenye haki, tunakutegemea. Nenda kawatafute haki za watu wape, aso haki usimpe. Mdogo wangu Eva amesema jaji mkuu kwamba wasajili ndio roho za mahakama. Kwa hiyo bila shaka kama walikupendekeza wanajua kazi zako na unajua nini kikafanyike. Nenda kafanye kazi vizuri kwenye eneo lako.